Ina wide hiyo. Ndio maana nasogea huku.
Asante sana, asante. Karibu.
Sasa tuingie tuone. Kwanza niwashukuru kabisa wale wote ambao wamehudhuria uzinduzi au makabidhiano ya haya madarasa. Historia fupi kama alivyoeleza president aliyepita wa Oysterbay ni kwamba kazi kubwa ya Rotary Clubs ni kuainisha matatizo katika maeneo yale ambayo ameyazungumza, ikiwepo elimu, uchumi, afya, mazingira na mengineyo, yako kama 7-6 hivi. Sasa sisi katika harakati ya kuhakikisha kwamba moja kati ya hayo majukumu tunayachukua au tunayatekeleza, tulikuja tukabaini kwamba shule iliyoko jirani yetu ambayo kimsingi ilikuwa na mahitaji, tukabaini kwamba Juhudi ilikuwa na hilo tatizo. Na ndugu zangu, hili limetokea kipindi kile cha corona. Tulifanya survey, tukatembea. Ukienda kwenye yale madarasa ya pale juu, wanafunzi walikuwa wanakaa zaidi ya 100, wakati ambapo haya majengo mawili, haya madarasa mawili mnayoyaona leo hii, humu ndani kulikuweko na mkaa, hayo masakafu yalikuwa yamechimbika, hakuna aliyekuwa anaingia humu ndani. Na ukiingia unasema kwamba labda nitatoka humu na viroboto. Ni kweli kabisa palikuwa pameachwa. Lakini kwa makubaliano na wenzetu, sisi ni kikundi tu cha watu wa Rotary Club ya Ukonga kama tulivyojiita na ndivyo tunavyoitwa. Tuliona kwamba ngoja tufanye ili swala ambalo ni la jamii. Na kwenye Rotary Club unaambiwa kwamba anza na majirani yako pale ulipo, uone mahitaji yao. Kwa hiyo tulibaini kwamba hili lilikuwa ni hitaji moja kubwa sana, kwa sababu kipindi kile cha corona watoto wamebanana kwenye madarasa na tunaambiwa kukaa distance. Matokeo yake tuliamua kwamba tufanye hii kazi.
Inasaidia jamii, elimu, uchumi, afya, maji, mazingira, environment. Na walituleta hapa Juhudi, Ukonga, hizi shule mbili ziko karibu, na tulikuwa na tukaona mahitaji yao. Rotary ni group ya watu dunia mzima, watu wanajitolea kusaidia jamii. Tulipoona mahitaji ya Juhudi na Ukonga, tukaongea na wenzetu kutoka Ubelgiji. Tulikuwa na kikao hapa tarehe 28 na walimu wakuu wa Juhudi na Ukonga, tukazungumza juu ya mahitaji yao. Wenzetu kutoka Belgiji wamerudi nyumbani, lakini wanaangalia vile tunaweza tukasaidia kwenye ukarabati wa madarasa, madawati, ofisi ya walimu na vyoo. Kwa hivyo hii mradi pengine itatuchukua miaka 2 ama miaka 3. Kwa hivyo diwani hatutawachoka, mtakuwa mnatuona hapa mara kwa mara tukijaribu kusaidia kuinua hali ya hizi shule mbili ya Ukonga na Juhudi. Asanteni sana.
Mimi nimesoma shule hii ya msingi Ukonga na hii shule ya Juhudi, zote ni shule ambazo watoto wetu wanasoma au wamesoma na wanaendelea kusoma. Kwa msaada huu ambao tumepata kupitia Rotary Club ni kitu kikubwa sana, kwa sababu mimi pia ni mwanachama wa Rotary Club. Kwa hiyo haya madarasa yalikuwa hayawezekani kusomeka kabisa hapo mwanzo, na ilikuwa inasababisha watoto wanajirundika katika darasa moja, watoto wengi sana. Kwa hiyo tulivyokuja, tulivyoona hiyo changamoto, tuliona kama wana Rotary sasa tuchukue hatua ya kuboresha. Kwa hiyo mimi pamoja kwa ni mzazi lakini pia ni mwanachama. Kama sisi tumeguswa kama ni wazazi, wazawa wa eneo hili, tukashirikiana na wenzetu wa Oysterbay, tukatoa ushirikiano kufikia hii hatua ya leo. Basi tunaomba na wengine wengi waje wajiunge na sisi ili kuweza kuendelea kufanya ukarabati katika hizi shule, maana zina mazingira magumu. Kwa hatua hii ya kwanza hapa tumeanza na madarasa mawili, lakini wenzetu Rotary Club ya Oysterbay wamealika wenzetu wengine wa kimataifa. Kwa hizo hizi shule zote mbili zitafanywa ukarabati.
Na baadaye tutaendelea kufanya huduma za namna hii katika maeneo ambayo yanatuzunguka.
Nawashukuru sana kwa kujitolea na kuweza kutuwezesha kutuwekea katika mazingira mazuri watoto wetu na sisi walimu tuweze kufundisha katika mazingira ambayo yanavutia. Kusema kweli, hakuna kitu kizuri kama elimu, na elimu nzuri inatolewa kwenye mazingira bora. Hivyo basi, wana Rotary nawapongeza kwa ushirikiano wenu na kujitoa kwenu, na leo kutuandalia mazingira bora ambayo watoto wetu pamoja na walimu watayatumia kwa ajili ya kufanyia kazi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.